Wakazi zaidi ya 300 katika kisiwa cha Manda, kaunti ya Lamu, wanalalamikia kupokonywa umiliki wa ardhi zao zenye ekari 1000 na bwenyenye ambaye ni raia wa kigeni anayedai kumiliki mashamba hayo. Bwenyenye huyo anaendelea kufuga wanyama pori kama simba, chui na nyati kwenye ardhi hiyo.
Kwa karne na karne, zaidi ya wakazi 300 wamekuwa wakiendesha shughuli zao za kilimo, uvuvi katika mashamba ya Manda takriban ekari 1000, ila kwa sasa mashamba haya yamegeuka kumilikiwa na bwenyenye raia wa kigeni. Ni hali ambayo imeshinikiza wenyeji hawa kutaka serikali kusikiliza kilio chao.
Mwanzo walianza kuvurusha watu wa Manda Bay ambao ni wakazi, walikuwa na makao yao, wakawalaghai na wakawanyang'anya, wakatukua mashamba yao na wakawafukuza. Sasa watu ambao ni maskini wanahangaishwa, wanapelekwa kotini Malindi, wanaenda Nairobi, wanaregeshwa Lamu. Tunaomba serikali iweze kupea nguvu kitengo cha CCIO kiweze kuchunguza.
Kile ambacho kilikuwa ni kuwa koti ya Lamu ilisema wale ambao wamehusika na kupora hizo ardhi wafanyiwe uchunguzi ili koti iweze kujua vipi hizo mashamba ziliuzwa, walilipa vipi na hiyo pesa ilienda wapi. It does not matter who you are, whether you're an advocate, whether you're a government official, no one is accepted from criminal liability.
Hizi mashamba zote amefanya hii tatizo ni mtu mmoja peke yake, Mohamed Ali, kuuzia wazungu hapa Lamu, Matondoni, Kipungani, Lamu mjini, Manda yote kwa jumla ametumaliza kutuibia mashamba. Kwa hivyo tuiambia serikali i intervene this issue, na ikiwa haitaingilia hii issue, sisi hatutakubali na tutajua tutapambana namna gani haki yetu itaweza kurudishwa.
Mimi naiambia serikali itusaidie, sisi ni maskini. Kama hizo makoti akipekwa Malindi, sisi kwenda Malindi hatuwezi, akipekwa Nairobi hatuwezi kwenda Nairobi, akipekwa Mombasa hatuwezi kwenda Mombasa. Tumekuwa wakimbizi mara mbili. Sisi tulikuwa huku si kwetu, kwetu ilikuwa ni barani huko. Tumekimbia kwa sababu mashifta walitutoa tukaja huku. Madalina ametufanya tena wakimbizi, ametuuzia ardhi, waliwahi kupeleka matarakta akavunja majumba ya watu.
Twaomba serikali tupe haki yetu, na kama hatukupata haki, lakini tuna imani kwa President Ruto, tuna imani na tuna imani.
Ikiwa leo mzungu yuwaona ndovu, yuwaona chui, yuwaona nyati ni bora kushinda mwananchi ambao ni Mkenya, yuwalipa ushuru, ni nchi yake. Ama tumerudi tena ile nchi ambayo ilipiganiwa na babu zetu kuwatoa wakoloni katika nchi, leo twaletewa ukoloni nafasi.
Tangu mwaka 2022 hadi sasa bwenyenye huyu anadai kumiliki mashamba haya ambayo wenyeji pia wana hati miliki halali. Na kwa sasa kile ambacho kinaendelea ni kwamba bwenyenye amekuwa akienda mahakama moja hadi nyingine, Nairobi, Malindi, kadhalika Lamu, lengo kuu kuhangaisha waathirika ama wakazi hawa ambao ni walalahoi. Cha msingi wametoa wito kwa serikali, kwa Rais William Ruto pamoja na waziri wa masuala ya ardhi kuingilia kati na kutatua kitendawili hiki ili waweze kupata haki zao za mashamba. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.
Rahma Rashid huyo kutoka.